Hey guys, welcome to Wazito TV. My name is Bullet Olv. Mimi ndo nimekuwa chairman wa Udaku. Mimi ndo nimekupeanga ile umbea ambayo imefanyika, inafanyika na pia itakayofanyika. Na ukinicheki hapa leo niko na msanii, ni kama mnamkumbuka kwa wale wasee mmeona ile video yenye tulifanya last time. It was like 2 months ago ama sijui ni one month. Tumemtupa, yani ametutupa sana. Msanii hajakuwa akipatikana, but sahii amepatikana. Na nataka tupige pige naye story tujue amekuwa akiendelea aje na amekuwa akifanya nini. Ile yenye imefanya amepotea sana. So ni aje bro?
Poa sana.
So unaweza wajiintroduce watu kwa wale hao watu wageni wenye wamekuja wajue ni nani.
As I can say, my name is Shiva. Mi ndio Shivlens. Yeah, mi ndio I'm a trap boy. I'm that guy.
Okay.
Yeah.
Okay, leo niko hapa na Trap Boy. Huyu jamaa anafanya tu trap. So nataka uwapigie freestyle moja. Yaani leo uangushie tu freestyle tu. Juu anapenda freestyle zako, sijui shida ni gani.
Wanabambika sana wakisikia hiyo freestyle.
Eh, watu wanapenda freestyle za kwako.
Okay. Juu sina chuki, sina wivu na juu nawapenda pia, naweza taka mnijue na mzidi kunisikiza na mnanifollow hapo nyuma. Yeah, let's go. Oh my Lord, when I focus about this love, I'm feeling like living alone. I'm trying to starve like a boss. Everybody even just loving, I'm talking about cash in the box. Hello, baby, you just remember the last coin was a gold. Last coin was a gold. I know they won't believe. I show me nigga how you do when you're following Jesus. Living like doing bigger. Niggas in faith, I'm doing better. Lovers who praise together do stick forever together. Lovers who praise together do stick forever together.
Together. Okay. Leo msanii hajapiga ile freestyle mrefu. Leo tumengoja apige ile yake mrefu, lakini leo amesema hana maneno mingi. Ni kama bro uko na pesa ama pesa ni mingi.
Ah, si pesa na si maringo, nile ni juu nawapenda na sisitaka muone ni kama sitaki na siipendi.
Okay.
Ni juu ya mapenzi yenye niko nayo kwenyu ndio imenifanya niwaguzie mjue niko.
Unajua na Okay, unajua anasemanga pesa ikizidi maneno inapungua. Sijui kama una.
Hapo siamini, but what I know is that believe in God.
Okay, so nataka uambie wasee venye yani after tuachane maisha imekuwa aje, imeendelea, yani umekuwa ukiendelea aje?
As I can say, life si mbaya. Siwezi sema ni hard cause wakati unasema maisha ni ngumu sasa ndio inazidi kuwa ngumu zaidi. Wakati unasema life ni tamu, so inazidi kuwa sweet zaidi. Unajua God ana support chenye at least si hata huo mnasikia wakisemaje Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. So venye unajisaidia ndivyo Mungu naye anazidisha usaidizi wake kwa venye unajisaidia. Yeah.
Okay. So niko na swali hapa venye umetaja Mungu pia umeniweka kwa swali fulani hapa. So unajua Ezekiel, Pastor Ezekiel?
Pastor Ezekiel, as I know, maybe rumors, Ezekiel mi simjui.
Hujui Ezekiel?
I don't know that.
Kuwa serious. Hata hiyo rumors hujasikia yako pale.
So
Eh?
no, sijui Ezekiel.
Haujui Ezekiel. Na mwenzake Mackenzie?
Hapo kwa Mackenzie niko na friend tu anaitwa Mackenzie, lakini sasa sijui ni mapenzi ama ni Mackenzie, lakini hapo kwa Mackenzie, umesema ni mapenzi ama Mackenzie no, pengine mapenzi.
Mackenzie. Kwani unaishi Kenya gani yenye si hatuishi bro?
As in for me naweza sema mi naishi ndani ya roho yangu, hata sidhani kama naishi though niko Kenya, naishi Kenya ndio, but mi naishi ndani ya roho yangu.
Eh? Okay. Na ulituambia unaenda kanisa. Sijui hiyo kanisa ulikuwa unasema inaitwa aje. Unajua hata nimeisahau ndio
Hey, kanisa ni roho yako, kanisa si jina.
Sasa umeruka tena ile kanisa yako ilikuwa Holy Ghost ama sijui.
Hapo kwa Holy Ghost, Holy Spirit, hapo ni roho ya mtu.
Okay.
Hapo ni venye wewe mwenyewe utaamua. Kuna mtu aendangi church na huyu mtu anampenda Mungu mbaya sana na anamuamini kwa kila jambo. Kuna mtu yeye huenda kanisa but hata matendo yako unaijua hauendi.
Okay, so wacha turudi kwa muziki sasa. Unajua kuna hii kitu imesemekananga ati yo msanii anafanya kitu kidogo yani ndio trend, anafanya kiki. Sijui unaona kaa kiki zinasaidia ama kiki tu ni ku waste time na nini. Juu watu wanasema kiki zingine zinasaidia, mtu anapata around 1 million views per day. Sijui unaona aje hiyo?
Venye mtu atapenda, venye mwenyewe unaona nikifanya hivi nafurahia, fuata roho yako. Ukiona unafanya hivi roho yako inafurahia, and then do that. Usifurahishe jirani, usifurahishe huyo rafiki yako mwenye uko naye, huyo mwenye kushikia tai, yeye kushikia tai wakati mnahesabu madola, hapo ndipo anakushikia tai. After uko na shida, ukitoka uko na kinyasa hawezi kukimbizia hata katoja kale kake, kamkidi kale kajirani bana, ficha mali man, namna gani? So hapo kwa piki, mziki nini, mtu afanye chenye anataka, chenye unaona ni best, fanya hiyo. For me naweza sema nafanya chenye nafikiria, that's why.
Okay. Na kuna hii kitu wasanii wamekuwa wakisumbuliwa sana hii miezi, tuseme hii 2 months. Imekuwa ikisemekana wasanii wananunua views. Tumeona Bahati anatoa ngoma 1 million, 1 million views within one day. Haya, tunaangalia pia Octopizzo alitoa ngoma within one day ishagonga wa mita, sijui unaona aje hapo.
Kuna ile by the way, kuna wale watu hawa wanataka tu kujulikana, although hawafurahii hata chenye wanafanya, but anaona akifanya hivyo anaweza jitoa maybe na financial hardship, vitu kama hizo. But chenye mi najua, kama unapenda music, kama uko na mafans wanakupenda na wanakujua, yeah, it's possible, inawezekana.
Uko sure inawezekana?
Yeah, it's possible, inawezekana.
Najua watu wanasema hiyo ni robot.
Hebu ni sawa na huyo mwenye umesema, rafiki yangu sana, though anijui, but hapo mali uko na kuombea anko Octopizzo, I like you.
Haya.
Huyo namuamini. Huyo hata wakisema, hata kama amenunua views, sidhani kama anaweza ichukua kama ya maana sana hivyo venye inaweza mforce ati lazima anunue views, sijui ndio akuwe na pesa, sijui nini. Yeah, he's a king. He's a king. So hapo kwa views nini, yeah, kuna watu wanabuy, but mi naamini pia kuna zile hufanyika, kuna vitu hufanyika. Yeah, things happen.
Okay. Na tumeona juzi Sauti Sol pia wameenda wamefanya tour huko majuu. Wamekuwa hiyo show yao walikuwa wanalipisha tuseme 20,000. So juzi jana Octopizzo, jana ilikuwa juzi, yeah. Nani Khaligraph aliojiwa akasema nani wakufu wako wanafaa walipishe hiyo, wako wanafaa walipishe ati 20,000, walikuwa wanafaa walipishe 100K ama ikirudi chini sana ni 50K. Sijui unaona aje wasanii wapandishe nini, wapandishe event bei ama sijui unaona aje?
For me, hii kitu ni kubalance. Hii kitu ni kubalance. Maisha ni mahesabu. Haswa hata hii music tukiimba ni kufurahisha maisha. Yeah. So hapo kwa sijui oh, kitu ni kubalance, as I know. Kitu ni kubalance. Tukae chini, tuelewane, tuone wapi ndio wapi. Tusijiekelee sana basi sana kama wasanii tujitakie sana hivyo nini, ama juu tumeona hapo kuna pesa ndio tuna take opportunity. No. No. Hii kitu tu balance. No.
Okay. Sasa umesema tu balance. Na niulize juu unasema hujui watu, unajua Wanja Kehe?
No.
Hujui Wanja Kehe? Okay, Wanja Kehe ni msanii anapiganga mangoma fulani. Wacha tukimaliza hapa ndakuwekea video yake pia umsikie. Ngoma zingine za comedy comedy. Na imesemekana ana date Steve Simple Boy na ilhali Steve pia sahii ako na bibi kwa nyumba. Sijui unaona aje, ni wanacheza nje ama ni ngoma wanataka kututolea?
Wafanye venye wanafikiria, watucheze wasitucheze, ngoma watuimbie, tufurahie, tuenjoy. But hapo kwa kucheza na kuchezwa, even me, yeah, I'm a player by the way. Hata juzi nilikuwa natamani kujiita Messi kulingana venye mi hujiona nikiwa mbaya, lakini
Unasema unacheza wasichana ama unacheza mpira?
Si player ni player tu. Player anaweza kuwa wa boli na player anaweza kuwa wa madem.
Sasa wewe ulikuwa department gani? Juu kuna wale wa mpira na kuna wale wa nini?
For me in fact hata nikafunga, niko na bao mbili by the way nimeandikiwa juu mi ilikuwa ball. So hapo kwa madem I don't know.
Okay, msanii ameruka historia ya mapenzi. So niulize, na unajua Willis Raburu?
Yeah, even I love him.
Okay, Willis Raburu alihama Citizen. Sijui watu wanasema oh, na leo hii amejoin TV47. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Willis Raburu, where you are, I love what you desire. Hapo sasa, hapo, ati unasema amejoin TV47, of which ndakuwa namsikiza after Mkamburi.
TV47.
Hapo sasa.
Umesema utakuwa unamsikiza. So
Yeah, by the way for me, I love Radio 47.
Okay. Na TV?
Yeah. TV47. Yeah, okay. Love it.
Okay. Juu umesema unapenda hiyo TV. Hiyo radio pia ni mtangazaji mgani huko anakuanga amekuinspire sana? Yaani una feeling tu nikipata chance huu tuambie tuambie.
Billy Mia.
Aha, Billy Mia.
Billy Mia.
Eh? Na mwenzake Mbaruk.
Na Fazul. Mbaruk Mwalimu.
Eh? Unasema au ni wambea pia, sijui.
Mwenyewe. Ndio maana nawapenda.
Wewe ni mtu unapenda udaku?
Hata kama sipendi, napenda kusikiza, na juu napenda kusikiza, lazima napenda.
Okay, leo msanii ako na comedy mingi sana. So sijui guys, sijui mnaona aje. So niulize bado juu umesema pia ni player. Dem ni yule mwenye alituambia last time ama umebadilisha?
Sioni Sioni chenye naweza sema, but roho yangu haijaamua kwingine bado, bado iko pale.
Iko pale. Dem ni yule tu mmoja.
Huyo ndo mi napenda. Eh, huyo ndo na feel at least.
Unaweza tukumbusha jina ama?
Eh, jina anaitwa Ha. Yeah.
Ha ni nani?
My queen.
Hey, yeah, msanii. Ati Ha ni your queen. Okay. Sawa sawa. Sasa nataka uambie wasee hapa maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Jina wapenda pia. Sina mengi naweza waambia, but I wish you all the best, for I know na kukuja nakuja. So msichoke na ngoma zangu, niko hapo nyuma yenyu na sitachoka na nyinyi juu niko hapo juu yenyu.
Okay. Nataka uambie wasee kwenye wanaweza kupata, uwapatie social media handles zako tukimalizia.
Aha. Mi utanipata hapo Facebook at Real Dad Shiv.
Ati Real Dad Shiv.
Real Dad Shiv. Yeah, baba mkweli, I mean. Real Dad ama Real Dad. Yeah. Instagram the same same, Real Dad Shiv. Hapo IG. Tukiingia YouTube at www.shivlens. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So guys, mngoja kwanza, msisahau, msi scroll, bado hatujamaliza. So guys manze, ukitaka anything concerning Malimali, kumbuka kuna Mwangisi Malimali. Huko unapata anything, yani ikuwe ni utensils, ikuwe ni anything concerning plastic Malimali, yani kitu yoyote, masufuria, anything kenye unataka utapata. Na ukumbuke pia delivery inafanywa within Eldoret. So ukitaka kitu za call hii number utapata hapa kwa screen 0717 29 0753. So guys manze, usikose ku call hiyo number, za call WhatsApp ama u reverse call pia huko wanakubalingi hiyo maneno. So guys, usisahau pia mimi kunifuata huko kwa mitandao, najulikana kama Bullet Olv OLVY, mtandao yote tu, na pia usisahau kutufollow hapa YouTube, kutusubscribe hapa YouTube, usisahau kutufollow Instagram tunajiita Wazito TV 254. Usisahau kutufollow Facebook Wazito TV 254, TikTok pia ni the same Wazito TV 254. So see you next time guys. Cut.